Imesalia kuwa tete kufuatia shambulizi lililotekelezwa hii leo ambapo watu wanne walifariki na wananchi kufanya maandamano huku wakiziba barabara kwa kile wanachosema ni kulegea kwa vyombo vya usalama.
Ni maandamano yaliyotokana na uvamizi wa usiku wa kuamkia leo uliopelekea mauaji ya watu wanne waliochinjwa katika vijiji viwili. Wenyeji waliifunga barabara ya kuelekea Mokowe mapema hii leo asubuhi wakipaza hisia za uvamizi huu licha ya kuarifu maafisa wa polisi na habari za mapema.
Saa 10 kumepelekwa ripoti kuwa Silini kuna mtu ameshikwa, ametekwa nyara, lakini askari walisema gari haina mafuta. Ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu kama wangekuwa wamekuja hili jambo halingetokea.
Watu watatu waliuawa kwa kuchinjwa baada ya kutolewa nje ya nyumba zao na majangili hao, ambapo polisi wanaendelea na uchunguzi wa kubaini aidha ni Al-Shabaab kama inavyodaiwa na wenyeji au wachungaji ambao walikuwa wamefurushwa hapo awali.
Haya, mzee akauliza ni nani? Akasema fungueni. Akauliza tena ni nani? Fungueni, na kama hamtafungua tutachoma hii nyumba ama tuingie na nguvu tumkute huko na mabunduki. Ndio mimi ninaona ni kweli ni watu wanataka kuingia. Kwa hali nilikuwa nimelala kwa kitanda, nikang'ang'ana na ukuta, nikang'ang'ana, nikapanda na ukuta, nikaruka kule juu ya mabati, nikatokea upande yule mwingine.
Waandamanaji hao waliokuwa na ghadhabu, kando na kutatiza usafiri, vilevile waliwalaumu maafisa wa polisi ambao walifika kutuliza jazba zao.
Tunaomba serikali iweze kutia bidii kuhakikisha hao watu wamekamatwa.
Wao kazi yao ni kuandika maobi, wanalala. Asubuhi imefika bado hawajaenda, mpaka wasikia watu wamechinjwa ndio wanatuletea mabobi shapa ya kutupigia marisasi. Na hii ni mambo madogo kwetu, kutoka 2014 risasi zinapigwa na hatujai kimbia. Sasa wao wajue hatutaki mabobi ya magari, mabobi ya kutuletea ma Red Cross hatutaki, watu watuhudumie.
Mtu wa nne aliuawa wakiwa wakikata mbao mwituni huku mwenzake wakifaulu kukimbia. Mbunge wa Lamu ya Magharibi Stanley Muthama alikashifu kisanga hicho.
Wanaposikia mwananchi amesema ameona ama anashuku mtu fulani, iwe ni kweli ama isiwe ni kweli, wajitokeze kwa wakati unaofaa ili waweze kuchukua hatua ya usalama na kulinda, tuweze kulinda wakaaji wote wa Lamu Magharibi, haswa wale ambao wamepakana na sehemu za Boni Forest.
Polisi inaendelea na uchunguzi wake kubaini ambao walitekeleza huku wakiusaka mwili wa mtu wa nne. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.